Misri imeshatolewa katika AFCON. So tunatazamia siku mbili hizi huenda Mohamed Salah akajiunga na kikosi cha Liverpool, kwa sababu tunakumbuka huko nyuma mambo kidogo yalikuwa sio mazuri baina yake na Arne Slot. Mambo yalichemka kidogo kipindi kile, lakini hata Mohamed Salah mwenyewe pia alisema kwamba atakapokuwa katika AFCON chochote kinaweza kutokea, lakini tunaona kwamba AFCON amecheza AFCON mpaka amemalizika, Egypt wametolewa, still bado hakuna kilichotokea. So tunatazamia kwamba Mohamed Salah atajiunga na Liverpool siku yote kuanzia sasa hivi, which is very good news kwetu sisi mashabiki wa Liverpool. Wengi tulikuwa na wasiwasi kwamba huenda chochote kikatangazwa wakati Mohamed Salah yupo katika AFCON, lakini tunaona AFCON wameshiriki mpaka Misri wameweza kutolewa, hakuna kilichotokea. Kwa hiyo tunatazamia pengine tukaendelea kuwa naye Mohamed Salah, lakini tukija upande wa Robertson, Robertson amebakisha miezi 6 mkataba wake kuisha, na nikimwangalia Arne Slot mienendo yake ni kama hamuamini Robertson, sijui ni kama hamuamini au anaona hafiti katika mfumo wake. Robertson amekuwa akikaa nje mara kwa mara na mkataba wake sasa hivi unakaribia kuisha na hakuna mazungumzo yote ambayo yamefanyika kwake au approach yote ambayo imefanywa na Liverpool. Robertson mkataba wake umebakia miezi 6 kumalizika, na kama tunakumbuka wakati Mohamed Salah anapigania kupewa mkataba mwingine kipindi kile, Robertson kuna siku alihojiwa akasema kwamba natamani siku mashabiki wa Liverpool wanipambania na mimi kupata mkataba kama walivyopambania Mohamed Salah. Hii inaonyesha kwamba Robertson mwenyewe bado anaipenda Liverpool, lakini kocha ndo anaonekana hana imani na Robertson. Kama Mohamed Salah ataondoka, Robertson ataondoka, hiyo itakuwa ni loss kwa Liverpool kwa sababu tunahitaji viongozi. Ndio, kikosi ni kipya kimekuja, kina wachezaji wazuri, lakini tusije tukaingia kwenye mtego alioingia Manchester United. Unajua ilifika kipindi Manchester United katika timu wakawa wote wageni. So ndo kama hivyo, wakati Liverpool wanabembelezea wachezaji wengine wasaini mkataba, Robertson amefungiwa vioo, imebakia miezi 6 na hakuna dalili, hakuna approach yoyote ambayo imefanyika kwake. Kule Ibrahima Konate anapelekewa mikataba anaipiga chini, huku Robertson anataka kubaki katika klabu na anaonyesha kwamba mwenyewe anaipenda klabu, lakini hawana mpango nao. So tunasubiri mashabiki wa Liverpool tuone kwamba watakifanya kwa Robertson kama walichokifanya kwa Mohamed Salah. Let's wait and see. Wanangu wa mikeka, kama kawaida, link inaweka katika TikTok story, nyingine inaweka katika Instagram story yangu pale. Ukifika utakuta neno limeandikwa gusa hapa. Ukigusa pale itatokea link hiyo, ni link itakupeleka moja kwa moja katika channel yangu ya mikeka. Au umeshindwa kufanya hivyo, nenda katika profile yangu ya Instagram au profile yangu ya TikTok, kuna namba ya simu pale, chukua nitumie message WhatsApp, niambie niunge, nami nitakuunga moja kwa moja.